Mwanadamu ambaye ameweza kutoka katika tumbo la mwanamke, basi huwa tunasema safari yake ya kuishi hapa duniani ni fupi sana. Sio kwamba ni fupi eti utaishi miaka 5 ama 4, hapana. Huwa basi una siku yako ya kuja, yani ya kuzaliwa duniani, lakini kila mmoja anakuwa pia ana siku yake ya kuondoka katika uso huu wa hii dunia. Tunamzungumzia Diego Maradona, moja kati ya mchezaji maarufu, mchezaji ambaye ana sifa zake za kutosha katika mitandao mbalimbali, kwenye biography za platform mbalimbali, utamkuta kule akiwa na historia yake kabisa. Kila inapokuwa ni tarehe 30 mwezi wa 10 kila mwaka kuanzia alivyozaliwa mwaka 1960, sisi basi huwa tunafurahia sikukuu ama kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya Diego Armando Maradona. Sasa lakini leo hii bana, tuna story ya kusikitisha kupitia Diego Armando Maradona, ambapo ilipotimu tu majira fulani hivi ya tarehe ya leo tarehe 25 mwezi wa 11, sasa ameweza kututoka mwaka huu 2020, na kilichopelekea yeye sababu za kuweza kupoteza maisha ni baada ya yeye kuweza kufanyiwa upasuaji wa hematoma ndogo. Unaona hematoma ndogo ambayo hii ni moja kati ya ugonjwa ambao dalili zake ama sababu zake huwa basi zinasababishwa na maradhi tofauti tofauti ambayo chanzo kikuu inatokana na maeneo ya kwenye tumbo. Basi baada ya yeye kuweza kufanyiwa hiyo operation kwa siku kadhaa ambazo ziliweza kupita, according to vile ambavyo watu wake wa karibu wanazungumza, akiwepo meneja wake, lakini pia na watu wengine wa familia wa karibu, wanasema kabisa ya kwamba Diego Maradona aliweza kufanyiwa upasuaji huo siku chache, yani wiki kadhaa zilizopita, lakini kilichosababisha yeye kuweza kufariki sasa baada ya kufanyiwa hiyo upasuaji wa hematoma ndogo, kilichotokea yeye mpaka kikapelekea kifo chake basi ni mshtuko wa moyo. Hii tunaita heart attack kwa wale ambao wanajua ngeli zaidi, maana tunaambiwa hii kitu haijaja kwa meli bana. Heart attack ni moja kati ya kitu ambacho kimesababisha yeye Diego Maradona kuweza kupoteza maisha, na miaka yake ni miaka 60. Ukipiga mahesabu ya haraka haraka kuanzia 1960 ukienda mpaka 2000 kamili utakuta hapo alikuwa na miaka 40. Ukiongezea hii 20 ya sasa hivi tunamhesabia 60. Kwa hiyo ameweza kututoka ikiwa bado ni mdogo, kwa sababu ana mchango mkubwa sana katika gemu nzima ama pia katika mpira wa miguu. Unajua zamani alikuwa anajulikana kabisa kwamba ndiye mchezaji mpira maarufu kutoka nchi ya Argentina. Watu wengi wakawa wanamchukulia hivyo, though mpaka sasa hivi wakati wote bado tunamchukulia kama mchezaji bora duniani wa wakati wote, Diego Maradona. Na pia Diego Maradona ni mmoja kati ya mtu ambaye anapatikana maeneo ya Lanús kule Buenos Aires kule Argentina, ambapo ni mshambuliaji katikati, na klabu ambazo aliweza yeye kuweza kuzichezea kipindi cha nyuma kwa upande wakati akiwa kijana, ambako ilikuwa ni kwenye mwaka 1969 mpaka 1976, basi yeye Diego Armando Maradona aliweza kuchezea Argentinos Juniors. Alafu pia sasa kwenye moja kati ya klabu kubwa za ukubwani yeye ambazo ameweza kukaa 1976 mpaka 1981 aliweza kuichezea Argentinos. 1981 hadi 1982 aliweza kuichezea Juniors, lakini 1982 mpaka 1984 alikuwa Boca Juniors. 1984 mpaka 1991 alikuwa Barcelona. 1992 mpaka 1993 alikuwa Napoli. 1993 nzima alikuwa Sevilla. 1995 hadi 1997 alikuwa Newell's Old Boys Boca Juniors. Unaona eh? Na vitu ambavyo aliweza kupata ama sehemu ambayo aliweza kutulia katika timu ya taifa aliweza kuichezea Argentina kuanzia 1977 mpaka 1994. Kwa mwaka 2000 katika zawadi ya mchezaji bora wa karne iliyotangazwa na FIFA, Maradona alikwenda sambamba katika kugombea mchezaji bora wa Karne na Pele baada ya wote kuwa wa kwanza katika uchaguzi wa kuchagua ambao FIFA ilitangaza kupitia rai za watu wenye internet ili kuchagua mchezaji bora wa karne ya 20. Maradona alichezea vilabu vya Boca Juniors, FC Barcelona na SSC Napoli na alipata zawadi mbalimbali katika vilabu hivyo vyote. Lakini cha kusikitisha ni kwamba tumempoteza mtu maarufu, mtu ambaye kwa wengi ambao wanamfahamu basi Maradona Diego Armando wanamsimulia kwa namna tofauti. Sasa hivi ukipita kwenye page za udaku, ukipita pia kwa wale ambao wanapenda wapenzi wa mpira wa miguu, kwa sababu kuna mtu ambaye for the first time ndio anasikia ile jina Diego Armando Maradona, yani kwa siku ya leo, kwa sababu amepoteza maisha, basi ndio watu wengi wanamfuatilia. Lakini kuna wengine pia walikuwa wanamfahamu tokea zamani, walikuwa wanamfahamu tokea awali, lakini mimi nimekusogezea baadhi ya stori zake. Lakini alikuwa ni moja kati ya washindi wawili ambao waliweza kuwin katika FIFA kwa miaka ama tunaweza tukasema kwa 20th century, na alipata pia zawadi. Hii yote ilimfanya Diego yeye kuweza kutunukiwa baadhi ya medali mbalimbali, lakini pia kuna watu wengi sana wakasema kabisa ya kwamba Diego Maradona ni moja pia kati ya watu ambao wameweza kufanya generation ama mpira wa miguu ama hichi kizazi kikaendelea kukua, kwa sababu alikuwa na wa-inspire watu wengi, amefanya vitu vingi vya kitofauti, na pia alikuwa ni campaign ama tunaweza tukasema kapteni wa Argentina kwenye World Cup winning team, na yeye kwa kipindi cha 1986 basi aliweza kufanya vitu vingi sana vya kitofauti. Pia ni mchezaji wa wakati wote, na pia alikuwa anatazamwa kwa upande wa pili, kwanza kwa kuigwa, alikuwa anaigwa kwa matendo yake ambayo ameweza kufanya, kwa vingi ambavyo yeye ameweza kuvifanya kwa wakati ule, na mpaka sasa hivi kuna watu bado wataendelea kumfuatilia, kumsoma kwenye biography mbalimbali ambazo zinachapishwa. Pia jinsi ambavyo ataandikwa kwa siku ya leo, jinsi ambavyo tutaelezwa mengi kutoka kwa Diego Maradona ambavyo sisi tulikuwa hatuvifahamu, pamoja na wengi ambao walikuwa wanapenda kumfuatilia Diego Maradona. E bana we, tumempoteza mtu maarufu. Ndio maana mwanzoni nikakwambia kila binadamu aliyetoka katika tumbo la mwanamke basi siku zake za kuishi duniani huwa zinahesabika. Sio kwamba utaishi hadi tusahau kwamba uliishi miaka mingapi. Hapana, basi tunahesabu siku zako na zile siku zako ambazo wewe uliweza kupewa na Mwenyezi Mungu akakubarikia kuweza kuona mengi katika ulimwengu huu, ama pia kuweza kutimiza yale ambayo uliitiwa na Mwenyezi Mungu, basi huwa tunaona kabisa ya kwamba unaitwa tena kwenda kupumzika, na ndio maana tunasema rest in peace. Mwenyezi Mungu aweze kuilaza mahala pema peponi roho ya Diego Maradona, moja kati ya mchezaji maarufu sana, moja kati ya mtu ambaye leo, kesho na kesho kutwa anazidi kushikilia rekodi yake kwa kidunia. Tunazungumzia mchezaji bora ambaye aliwahi kutangazwa karne na karne, mchezaji bora ambaye anaheshimika duniani kwa wakati wote mpaka hivi sasa alivyoweza kupoteza umauti. Utaona jinsi gani watu wengi sana katika digital platform, lakini pia vile vile katika page mbalimbali katika mitandao yetu ya kijamii IG, Twitter pamoja na Facebook, kila mmoja ameweza kuzungumza lake kwa jinsi ambavyo ameweza kuguswa kwa namna moja ama nyingine kutokana na kifo cha Diego Armando Maradona, ambaye kila ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 basi tunasherehekea kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, lakini ameweza kututoka hivi leo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2020. Kiukweli rest in peace, poleni sana wale wapenzi wa mpira, lakini poleni sana wale wapenzi wa Diego Armando Maradona. Sisi kama Bongo T tunawapa pole wale wote ambao wameweza kuguswa na msiba huu kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni Tetena wako Ania, na cha muhimu na subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification ili uzidi kuwa mfuasi mzuri na mwanafamilia nzuri wa Bongo Touch, cause we the best. Bye bye. We the best.